Again, wananiita John Fest all the way from BM Online TV. Leo nimemtembelea mwanangu mmoja hivi, maskani yake kabisa nyumbani. Anaitwa Hamisi Kamanda. Bro, vipi?
I say fresh, mambo vipi mzee?
Fresh, uko poa?
Ya, tuko poa mzee, tuko poa kabisa.
Naona mambo ni mengi sana kuhusu wewe.
Ya, sure sure.
Kuna mziki, kuna siasa.
Okay, na
Tuanzie kwenye mziki kwanza. Harakati za mziki zimekaaje kwa upande wako?
Ya, harakati za muziki fresh zimekaa poa, japokuwa kuna mambo fulani mawili matatu magumu, ila ndio hivyo tunajitahidi kusongamana nayo kwa sababu mwanaume hawezi kukimbia jambo, unajua lazima alikamate hivi, ajue anafanya yani analikabili vipi mpaka mambo yakae sawa.
Hii studio ya kwako au kuna mkono wa mtu?
Ya, hii studio niko mimi na brother.
Bro.
Ya, niko na bro, yani studio ya familia in short.
Ah, okay.
Ya.
Na labda kuna wasanii wa korebo hapa.
Ya, wasanii wa karibu kama watatu hivi.
Na nani?
Wa kwanza anaitwa mwanadada Khadija Ziota. Ya, uongozi ni wito. Sawa, uongozi ni wito. Kwa hiyo mimi nashukuru viongozi wangu hapa wa chama waliona kwamba huyu kijana ni mstaarabu, anafaa kuwa kiongozi, unajua anaweza kufikisha ujumbe kwa jamii, basi ndio akanipa uongozi na nashukuru Mungu nafanya ambayo yale yanayostahili kufanya. Yeah.
Oye, na umeingia kwenye siasa na ni katibu wa CCM vijana Meko Kusini. Huoni kama wewe kuingia huku kwenye siasa labda kunaweza kukagawa mashabiki zako au kunaweza kukagawa wale watu ambao wanakuja kufanya kazi kwako?
Hilo swali zuri sana. Nashukuru ndugu yangu umejaribu kuni. Unajua nikwambie kitu kimoja, sawa? Ukizungumzia siasa, unajua kuna baadhi ya watu siasa wanaifanya biashara. Sawa, na kuna baadhi ya watu siasa wanaifanya maendeleo. Mfano rais wetu John Pombe Magufuli huyu mheshimiwa, yani yeye ameingia kabisa kwenye maendeleo ya wananchi kiukweli. Sawa. Lakini pia kuna viongozi sisi ngazi za chini huku tunafanya siasa kama vile maslahi, sio kwa kuwasaidia wananchi. Sio, umeelewa? Mimi sijaingia kwenye siasa kwa ajili ya kufanya kazi ya maslahi yangu mimi mwenyewe. Mimi nachotaka kweli bwana, sikilizeni, miaka hii mitano serikali itoa fungu fulani isaidie Meko Kusini, hela tuione. Tutengeneze hata barabara za mitaa, tutengeneze hata viwanja vya kuchezea watoto zetu mipira. Sio, umeelewa? Hicho. Lakini kuna baadhi ya watu kiukweli siasa wanaifanya kama vile I mean, na nadhani sio kitu kigumu sana eti kukaa dakika 45 kwenye kikao cha siasa. Yaani kwenye masaa 12 ninaokaa studio hapa, dakika 45 kuzitenga kwenye kikao cha siasa ni ndogo sana. Sio, umeelewa? Ila mimi ninachokitaka ni kwenda kwenye kikao kufikisha ujumbe kwa wananchi, bwana, 1 2 3 tunatakiwa tufanye hivi, au kuna pesa fulani imeingia kutoka serikalini igawiwe vipi kwa jamii. Sio, umeelewa? Lakini nimekuja kuona ndani ya hii Meko Kusini kuna mambo mengi sana ambayo yalifinywa, mengi mno yalifinywa, pesa imeliwa, serikali inatoa hela watu wanakula. Sio, umeelewa? Labda kupitia mimi hapa na nyimbo za wasanii ambazo zitakazotengenezwa hapa zitawachana watu live, serikali itakuja kujua na itakuja kuchukua watu wao ambao walifanya uhalifu.
Kwa hiyo tutegemea mabadiliko makubwa sana kutoka kwa Hamisi Kamanda, katibu mpya wa UVCCM Meko Kusini.
Yeah. Yep. Sawa sawa.
Tutegemee siku moja Hamisi Kamanda aache kabisa kazi ya kutengeneza mabiti na labda awe mbunge au agombee urais kabisa baadaye.
Umeona Sugu? Umeona Proffeser Jay? Na bado anaachia vyuma ni hatari, unajua. Na mimi hata kama niweje midundo itakuwa ile ile.
Lakini spidi yao imepungua, si kama zamani.
Spidi imepungua kwa sababu ya majukumu. Unajua ubunge sio kitu cha masiara mzee. Yaani hip hop kutuletea bungeni ni uongo. Bali si tunachotaka haki, wananchi wamekuchagua wewe, unajua unawaletea maendeleo. Kwa hiyo hivyo. Proffeser Jay anaachia ngoma. Ina mfano Diamond Platnumz au Alikiba ndani ya miezi 6 achii ngoma. Proffeser Jay ndani ya miezi 6 anaachia ngoma 8. Anaachia ngoma mshikaji kiukweli. Sema tu speed labda ile kufanya interviews, labda show imetokea Fiesta, ye yupo si wapi, labda anapunguza hizo kwa sababu ya kulinda uheshimiwa wake, yani kile cheo ambacho alichokuwa nacho. Na hata kama akipanda stejini lazima atoe neno kwa wananchi. Sio, umeelewa? Kiukweli mimi namshukuru Mheshimiwa Rais, kazi ambayo anafanya ni kubwa na tutazidi kumuunga mkono. Na mimi kiukweli nimeingia CCM kwa sababu rais miaka 4 ikaleta maendeleo makubwa mno ambayo hayasemeki, sitaki kusema. Nimetoka kwenye show juzi juzi Ngara Rusumo huko, kuna mgodi wa umeme unatengenezwa kule ambao utakaosukuma nchi 4 au nchi 3 kati ya Rwanda, Tanzania na Uganda. Na Kweli huo mradi yani unajengeka na rais wala hana promo za kueti za kujisnap eti bana anatengeneza mradi, no. Yeye anagonga, nyinyi mtakuja kuona wenyewe wananchi, mtakuja kuongea na kweli tunaona jamaa anagonga kazi. Mheshimiwa Rais anagonga kazi yani.
Aya bana, mimi napiga story na katibu wa UVCCM, lakini pia ni producer anaitengeneza ngoma nyingi tofauti tofauti Bongo Flava, anaitwa Hamisi Kamanda kutoka Ziota Record.
Sawa sawa.
Ile mimi nataka niwashauri wamiliki wa Ziota Record. Mimi nadhani mngeanza mchakato wa kumtafuta producer mpya, kwa sababu kama siasa Hamisi anaonekana kuijua, lakini pia kesho kesho kutwa akiwa hata mwenyekiti, diwani, mimi naamini ubizi utakuwa mkubwa, kwa vijana watakuwa hawagongewi ngoma hapa. Hamisi, mimi naona kama unawagawa mashabiki hapa, yani kuna wale bana team Mbowe, team Magufuli hawaji kufanya kazi hapa.
Hamna. Hamna. Hamna, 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 hamna.
Huoni kama changamoto na wanapoteza pesa?
Siri moja brother, sawa? Hakuna timu Mbowe wala timu Magufuli. Mtanzania anachohitaji ni maendeleo tu. Tena mimi nikifanya maendeleo kwa Watanzania niko CCM. Chadema wengi sana watanikubali kuliko CCM wenyewe. Hivyo unajua hilo swala?
Sure.
Kwa sababu kuna watu CCM humu hawapendi kukuona unafanya maendeleo yale ya kweli. Wanataka wewe uibe ili na wao wapate kuchukua hela. Sio, umeelewa? Lakini mimi naamini kwamba kazi yangu nitakayoifanya CCM watanikubali na Chadema pia watanikubali. Kwa sababu mimi ninachokitaka maendeleo na ujumbe kwa jamii ufike na nguvu zao jamii ipate nguvu, yani haki yao waipate raia. Hicho tu basi. Na sitokuwa busy kivile, no no no. Mimi mzee kukicha niko studio. Appointment zangu na wasanii ziko pale pale yani. Hivyo.
Na vikao kama kawaida.
Na vikao kama vikao haviwezi kuchukua masaa mawili ndani ya masaa 12. Na studio mimi hapa naingia masaa 24 mzee.
Maki hata mimi wakati nafika location nataka kuja kwa ajili ya kufanya interview, imenichukua muda sana kusubiri stand wewe kuja kunifuata, ulikuwa kwenye vikao vya CCM, si ndio?
Sababu ni stand na hapa studio ni mbali kidogo. Hiyo ndio sababu hakuna kikao cha sisi.
Oh yeah, nilikuwa napiga story na Hamisi Kamanda, ni producer ambaye anafanya muziki Mwanza hapa na amepita studio tofauti tofauti. Sasa hivi yuko Ziota Record. Ni studio ambayo pia yupo mwanadada anaitwa Hadija Ziota na yuko record label hapa, na kuna track ambayo ina trend sasa hivi inaitwa Nampenda, sio?
Yeah, sure, sure.
Kashirikishwa pia Hamisi Kamanda naye anaimba.
Yeah, sure, sure, sure.
Lakini unaimba pia, mbona ngoma wewe uachii kama wakina Mensen Selector, nini shida?
Unajua Mensen Selector kuachia ngoma sio na mimi niachie.
Lakini we pia una kipaji cha kuimba.
Yeah, of course naimba, lakini mimi kwa sasa hivi nataka, unajua Mensen aliwasukuma wasanii kadhaa kama 20, 30 au zaidi ya hao. Sio, umeelewa? Unajua mfano Tita kuimba kwamba kwa nini labda aliwasukuma wasanii wakaenda, kwa sababu mshikaji anajua. Kwa hiyo naye kukaa pale wasanii wanamsupport, ya jamaa kweli jamaa anajua na alikuwa anatuelekeza labda studio hichi na hichi na hichi. Sio, umeelewa? Mimi naimba lakini sifanyi ile sijui na ngoma ninazo nyingi sasa za kuachia. Na nyingine zipo video basi sijaachia bado. Na video kama mbili zinaeditiwa, na wala siwezi kuziachia sasa hivi kwa sababu bado kuna mambo mengi ya kufanya taratibu taratibu, imradi nikiachia siku niwe kama huyo Mensen unasema sawa, ila tu ngoma zipo naimba na zitaachiwa. Na kuna maendeleo nataka niyafanye, kuna maendeleo nataka niyafanye Meko Kusini ambayo yatakayokuwa ni mfano kwa matawi mengine ya Meko na nje ya Meko hii. Mfano ukizungumzia Nyamagana, wapi wapi kokote. Hapa niko Ilemela. Wataona mfano ambacho nitakachokifanya ndani ya hii miaka 5 inayokuja. Sawa? Yaani hiyo ni ahadi kwangu. Na wasisite kuniambia kwamba nakosea ama napatia. Na mimi nafanya vitu hivi live watu waone kwamba nafanya ama naongopa. Hicho tu basi. Mimi siwezi kufanya, yani siwezi kufanya kitu katika uongozi kwa kujificha. No, lazima nifanye kwa kujiachia ili wananchi wangu waone. Hicho tu basi.
Oh yeah, na ushauri wako labda kwa wasanii wa Mwanza, sababu of course umekaa nao muda mrefu sana.
Kwa sababu Mwanza tupunguze kujiamrisha. Tupunguze kujiamrisha kwa sababu wewe ndio unaimba lakini meneja wako anakuona mbali sana. Anakuona leo hii ufanye collab na Chris Brown au ufanye collab na Omarion kama Diamond alivyoonwa kufanya kazi na Omarion na akafanya. Kwa hiyo nakuomba msanii wa Mwanza tukubali kusikiliza. Tusikubali kubweteka na starehe, kunywa, ghafla zikitokea tu basi ndio maliza mji, au eti ndio kwa kuwa unaweza kuimba vizuri unataka kushindana na Diamond au unataka kushindana na Alikiba. No, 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 no. Wewe jiweke tu kwenye misingi yako, ukae kwenye formula yako mwenyewe, system iwe sawa, ujue unafanyaje. Hicho tu ndugu yangu.
Nice. Anaitwa Hamisi Kamanda, ni producer wa Ziota Record, ametengeneza hits kibao zikiwemo za Hadija Ziota, nimempata nampenda, na yeye pia kaimba mle ndani kafanya kitu poa sana. Mimi naitwa John Festi na tokea hapa hapa kwenye studio za Ziota Record, niko na J Star behind the camera. Hii ni BM Online TV. Usiache kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata update zote. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.